Naitwa Profesa Hudson Nkotagu, ni mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya jiolojia, lakini vile vile mimi ndio mwenyekiti wa Bodi ya Maji Taifa. Sisi mara nyingi tunafanya vikao vyetu sio kwenye maofisi. Tulisema sisi tukubaliana tuangalie kwenye mabonde. Mabonde yetu ya maji yako 9. Kwa hiyo hili ni bonde mojawapo ambalo ni bonde la Ziwa Victoria. Mkutano wetu wa kwanza ulifanyikia kwenye bonde la Wami Ruvu na sasa tuko kwenye huu mkutano wa pili ambao unafanyika katika bonde la Ziwa Victoria. Na lengo la kukutana mara nyingi tunaangalia changamoto zilizopo kwenye lile bonde husika lile. Kwa leo sasa tunaangalia, tumekwenda kwenye ile sehemu ambayo huwa maji machafu yanatoka hapa mjini Mwanza. Sasa tunayaangalia tukasema, mnafanyaje? Tukajiridhisha kwamba kwa kweli kazi ambayo inafanyika pale katika kufanya kutibu yale maji machafu ni kazi ambayo ni super, inafanyika vizuri sana. Na lengo ni nini? Kwa sababu baada ya kuyatibu wanayapeleka katika Ziwa Victoria. Sasa Ziwa Victoria ni chanzo cha maji ya kunywa. Kwa hiyo ningependa kutoa tu wananchi kuwatoa hofu kwamba kwa kazi ambayo inafanywa na lile bwawa lile lililoko pale, kwa kweli wanafanya kazi nzuri, na wanapokuwa wanaweka kwenye ziwani kule sio kwamba wanakwenda kuchafua, ni safi. Yani kwa kweli ni vizuri tu katika kiwango kinachotakiwa cha kimataifa.
Kwa majina naitwa Rosemary Rwebugisa, ni kaimu mkurugenzi msaidizi idara ya rasilimali za maji. Hapa tumekuja kwa ajili ya kikao cha Bodi ya Maji ya Taifa na hiki ni kikao cha 11. Kwa hiyo wajumbe wa Bodi ya Maji ya Taifa wamepata fursa ya kutembelea watumiaji maji wakubwa, ambapo leo tumeweza kutembelea breweries pamoja na mtambo wa kutibu maji taka wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka hapa Mwanza. Na tumeona jitihada ambazo wanazifanya kuhakikisha kwamba maji machafu yanatoka kwenye matumizi mbalimbali katika viwanda na nini yanatibiwa na kwenda katika viwango vya ubora kulingana na sheria zilizowekwa kwa maana ya ubora wa maji.
Ziara hii ambayo tumetembelea mamlaka za maji taka ya mamlaka za maji za Mwanza pamoja na breweries, tumeona kweli jitihada kubwa zinazofanyika kuhakikisha kwamba maji taka yale yanatibiwa yanafikia katika viwango vinavyotakiwa. Na tulivyoenda breweries tumeona kwamba pia nao wana jukumu ya yale maji ambayo yanatumika katika kuzalisha bia yanasafishwa kufikia viwango vinavyotakiwa kusafisha kutumika katika viwanda vya kuchakata bia. Kwa hiyo breweries hii ya Mwanza tunaona kwamba ina mitambo yake ambayo inaitumia kuhakikisha kwamba wanasafisha yale maji na wanatibu yale maji yanafikia viwango, lakini hawachukui maji ya mamlaka. Wao wameamua kuchukua maji moja kwa moja kutoka kwenye ziwa, yale raw water ambayo wanayatibu, yanapitia process zote za kusafisha na kutibiwa. Lakini kingine ambacho tumejifunza kikubwa, kwa maji ya kunywa sisi huwa tunayatibu kwa kutumia dawa ya klorini, lakini vile vile tumeona kwamba breweries pia wanatibu maji kwa kutumia dawa ya klorini, lakini at the end of the day ile wanaiondoa klorini kwenye maji ili sasa yale maji yaweze kutumika kutengeneza bia.
Kwetu sisi tumeweza kufanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 2.7 hivi kwa ajili ya kusafisha maji taka. Hii ni kwa mwaka jana kuja mwaka huu, lakini vile vile kwa mwaka 2017 tulifanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasafisha maji taka. Kwa hiyo kwa kule ndani tunasafisha kwa kutumia system ambayo tunasema ni anaerobic system ambayo inatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunapunguza kile kiwango cha maji taka kwa asilimia 80 mpaka asilimia 90. Na baada ya hapo tunategemea kwamba tutapokuwa tumepunguza kwenye asilimia 80 mpaka 90, tunatakiwa tuende kwenye stage nyingine ambayo tunasema kwamba ni aerobic stage katika upande wa usafishaji wa maji taka. Kwa hiyo kwenye aerobic stage ndio huko ambako tumefanya investment nyingine kwa mwaka huu kwa kuweka hizo bilioni 2.7 katika kuhakikisha kwamba tunasafisha maji kuweza kufikia viwango vinavyotakiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.